Kabisa.
Kwa nini usizimalize tofauti zako wewe na Hamo kusema kwamba mimi ni kaka, wewe ni mdogo wangu, haya yanaendelea kati yangu mimi na wewe tumeyamaliza, umsamehe ukaendelea tuna maisha yako?
Na ikitokea amekuja kukuomba msamaha, what if una nafasi ya kumsamehe Harmonize?
Nashukuru sana. Umesikia swala lake yeye liliingia mpaka familia yangu imeingilia kati. Sikupeleka matumizi. Kwa hiyo watoto hapo maana kwamba hawakwenda hata shule. Wala ulijua hilo? Ni bora usingeniahidi. Ndio narudi pale pale. Ni bora mtu usimwahidi kabisa, yani kausha. Unapomwambia mtu tarehe fulani mimi nakupa mzigo, afu mzigo kweli ukaja, afu kajichimbia mwenyewe, si vyema. Kwa kweli mimi nijisikia vibaya sana kwa sababu mke wangu kangaika sana. Katafuta hiyo pesa kwa shida sana mpaka watoto wakaenda shule. Kwa mimi kama mwanaume nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nawalea watoto wangu siku zote, nalipa ada siku zote, napambana wanangu siku zote. Lakini hicho kitu kilinikuta kwa sababu nilibweteka nikijua kwamba mzigo ule si upo na ahadi ni deni. Mzigo unaingia na mimi napewa hela yangu. Sasa mzigo umeingia, umeninyima haki yangu. Haya, mimi naanzaje kukusamehe? Kwa sababu watoto tayari kule sasa ona kama baba sio. Haya, yule mzazi mwenzangu anaonaje? H Baba labda akafanya makusudi. Mimi nilikaa, ndio maana kabla ya kufanya maamuzi nirudi Mwanza kwanza. Mimi nataka niwaambie, sikuwa na nia mbaya. Nirudi Mwanza nikatulia zangu kimya. Kosa ni yeye kumruhusu Mwijaku kuniattack mimi. Narudia sababu wengi wanajua mimi ndo niliyeanza, walianza wao. Na haikutosha, Mwijaku akatengeneza na wimbo. Akatoa na zawadi kwa yule mtu aliyeimba kunitukana mimi. Hebu angalia hiyo. Lakini nyinyi leo mnaona kama H Baba ndio chanzo. Mimi sio chanzo. Mimi nimeona sina pa kujitetea, acha nijitetee sasa. Acha nizungumze. Sababu kama watu wameamua kufanya hivyo, acha na mimi basi sasa tu nifanye, kwa sababu taonekana mimi ndio mwenye makosa, kumbe wao ndio wana makosa. Wanataka kuficha makosa yao. Si nasubiri hakija kuongea yeye, nitakuja kuongea sasa. Nimesema leo nimeongea ni 8%, bado 92 tazungumza, kwa sababu bado namlindia heshima yake kama mdogo wangu. Lakini itakapofikia hatua akiongea na mimi ndo nitaongea sasa, ndo tutamwagika. Tunasubiriana yake iongea na mimi ndo nitaongea. Issue yako ya kusameheana, kwa mimi kama H Baba, Taslim plus Cargo washatoa msamaha, Wasafi Bet washatoa msamaha, kwa sababu msamaha ni fedha. Mimi nimelipwa fedha, ndio msamaha. Leo watoto wangu wataenda shule vizuri, nimepata hela. Sasa wewe ukipata na sisi tupate. Chungu, alafu nyinyi hamjajua, mnafanya hizi habari lakini hamnaga uchunguzi. Kuna kitu kinaitwa uchunguzi. Ukimwona mtu anajisifia sana, mfanye uchunguzi wa chini kwa chini, kuna nini kinaendelea. Sio mimi nakusifia tu, mimi na hela, na hela, afu na hala chini. Nini sasa? Mimi nilikuwa naishi kwa pesa yangu mwenyewe. Mimi nikija dada milioni 20 inaisha. Narudi tena Mwanza na biashara zangu kule za magari. Nauza tena gari, nakuja tena. Napambana, kelele utazisikia chibaba baba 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 chibaba. Hapo na hela mfukoni zikisha narudi tena Mwanza. Kwa hiyo nakuja kumbalance ndugu yangu. Ushaelewa? Na lengo la ule wimbo Attitude ni yeye. Kakaangu, mimi na wewe kwa heshima tumekaa muda mrefu. Sasa ni zamu yako. Ogopa hiyo kauli. Sasa ni zamu yako na kutoa na wewe ufanye maisha yako. Alhamdulillah. Jambo wa nikaambia sasa huu wimbo unaenda kuwa mkubwa. Hapa cha kufanya tumuongeze Awilo. Awilo chap tazama.
Awilo wewe ndio ulisuggest.
Sio nikuonyeshe paka huku tunavyowasiliana mimi na Awilo. Kwanza mara ya kwanza kama tunakumbuka Harmonize aisha kumpost Awilo akasema Awilo atafanya kazi na H Baba. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Baada ya hapo mimi nikamwambia sasa Awilo yupo. Awilo alikuwa ameshakuja. Awilo ana manager yake anaitwa Rio. Ni mshikaji wangu ambaye anaishi London. Aishakuja sasa hivi yupo pia. Tukaongea naye fresh fresh. Tumefanya kazi, tumemaliza fresh. Sasa mimi na yeye ndo tumebakia. Na yeye hakuamini kama ngoma itafanya vizuri. Mimi nikamwambia hii ni Afropop, itafanya vizuri. Ilivyovunja rekodi zote sasa. Mimi sina neno. Maskini ya Mungu, mimi ahadi nilizopewa zile, mimi nasubiri, nimekaa zangu kimya. Huwezi amini. Akaja promoter mmoja bana katoka Marekani bana, H Baba bana, kuna show nini na nini na nini na nini hivyo. Harmonize H Baba tour Marekani sababu ya attitude. Fresh, jamaa kapay kila kitu kamaliza. H Baba passport chap chap kila kitu fresh.
Mambo yote yako sawa. Jamaa kasafiri kurudi Marekani, anasubiri sasa apokee wasanii wake. H Baba yupo, amewekwa mtu mwingine. Sasa hebu niambie, wewe unanipenda? Tuongee sasa ule kiubinadamu sasa, ni kila kitu kiko tayari. Mimi nishaaga mpaka nyumbani Mwanza. Nimeaga tayari, begi nimebeba, pasipoti ninayo tayari, kila kitu ninacho. Jamaa kaishaondoka, kila kitu kinaendelea vizuri. Umenikata jina, umemweka mtu mwingine. Show miezi mitatu. Alafu unarudi unanichekea, blaza hii. Huo ni unafiki. Kabisa, I swear to God, huo ni unafiki. Mimi nilivumilia sababu ya heshima. Huo ni unafiki. Usiniletee unafiki mimi kwa sababu mimi yale ni maisha yangu. Umenipromise. Na jamaa aliyekuja kaja, mimi nimetembea sana yule mshikaji. Mpaka Kigoma nimeenda naye yule mshikaji. Anaitwa DJ Storm. Naongea naye mipango mizuri tu, kila kitu kiko bana, hichi wewe njoo kule, afu kuna nafasi zingine 1 2 3 4 5 hivyo. Kata jina. Alafu unasema wewe unanipenda mimi. Unanipendea kwenye nini? Unataka kunitumia alafu baadaye unitupe pembeni. Ndio maana ukiona nguvu kubwa ikahamia kwa Mwijaku. Hapa tumzime H Baba hapa, hapa tumzime H Baba. Yaani hapa H Baba tumzime kwa sababu ya ngoma ya attitude. Yaani issue ni attitude tu. Yaani kichwa hata matatizo yote ni attitude. Tumzime H Baba. Mwijaku njoo sikiliza. Fanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mwijaku naye H Baba we. Usiishi hivyo. Mimi napigania haki yangu sababu mimi na watoto. Leo unaweza kuzichukulia poa, lakini mimi usifikirie labda ndugu zangu watapenda lile au watu wangu wa karibu watakubaliana na hilo. Mimi ndio nimechukulia tu poa, nikasema bana hakuna shida. Taslim plus cargo waishalipa, haina shida. Kule Wasafi Bet washalipa basi. Lakini kiukweli kiubinadamu huwezi kumfanyia mtu hicho. Alafu ukikaa kwenye kamera unaongea maneno mazuri sana. Yaani ya busara, unajua mimi naishi na watu vizuri, nawaheshimu sana, kaka zangu akina H Baba. No, usiongee kaka zako akina H Baba. Kwanza hata ile siku anamzungumzia Dully, kiukweli mimi sikujisikia vizuri airport. Oh, Dully alikuwa anaomba sijui nauli, sijui namtumia, sijui kushuti video, sijui nikamtumia 150,000. Ni vitu vya kuzungumza. Kwa heshima ya Dully. Dully ni mwasisi wa Bongo Flava. Dully ana heshima yake. Mimi mwenyewe nimetoka Mwanza kwa sababu ya Dully. Yaani Dully ametuhamasisha sisi mpaka tumekuwa kina H Baba. Inabidi tumheshimu. Unajua watu wajue H Baba ni wa zamani sana. Mimi nimekuja na tusu. Mimi nilifika tu nikatusua. Baba kelele.
Ukiwa bado mdogo.
Mwendo. Nikiwa bado mdogo. Wakati wanaangalia ukiwa mdogo na mimi kwa mdogo. Kwa sasa hiyo nataka tuniwaambie tu kwenye maisha tusiishi kinafiki, tuheshimu hivi vitu na umheshimu mtu wako wa karibu, sio kwa roho mbaya. Mimi kiroho safi tu. Sikuwa na tatizo naye. Lakini nilivyoona bwana Mwijaku ananiataki kuzungumzia na familia yangu. Mimi ukitaka kugombana mimi, zungumzia familia yangu. Umenitibua kila kitu. Wewe mzungumzie H Baba. Alafu basi nipe basi hizo hela basi hata nione. Da mimi kwa naishi wapi? Mimi da narukaruka, mimi sina pa kukaa da. Kwa sababu mimi naishi Mwanza. Mimi kwetu Mwanza naishi Mwanza. Mimi da sina pa kukaa, narukaruka. Haya, unanipenda. Si ungenipa hata nyumba nikae. Unamkubali H Baba basi si ungempa maisha mazuri. Mimi napanda boda boda, wewe unanipita na gari. Yee, alafu unasema eti ndugu yangu jembe langu unanipiganie hilo jembe. Wapi na wapi ndugu yangu? Haipendezi. Yaani haipendezi. Mtu anayekupigania maisha yako na wewe mpiganie. Usimlaze, mpiganie. Sasa wewe unajiangalia wewe. Alafu mimi naangaliwa na nani? Na mimi ndo napigana kuhusu wewe. Hebu niambie. Haileti maana ndugu zangu. Hata kama wewe kuna mapambano unampigania mtu anatakiwa kuheshimu pia. Ndio maana unaona Diamond anamheshimu sana Baba Levo, anampa nafasi na fursa pia. Mwijaku pia yuko WCB.
Tuweke sawa, tuweke clear.
Yuko WCB.
Okay, sawa.
Tuweke kwanza clear hiyo ya Mwijaku kwa WCB.
Mwijaku yuko WCB.
How?
Si unamuona kwani yuko wapi Mwijaku? Ni balozi wa Wasafi Bet. Lakini pili yuko WCB. Kama yeye ni balozi angekuwa anasubiri matukio tu ya balozi. Wamekuja Mwanza kufika yeye ndo karukia kwenye gari kuingia. Kama hamtaki Diamond si angepita pembeni na kaenda tu akatulia hotelini. Alafu anasema huyu ndio tajiri, huyu ndio tajiri. Sasa kuna nini kingine?
Watu wanaamini kwamba Mwijaku bado yupo Konde Gang ama yupo Konde Gang by the way
Hawezi kuwa kule. Anammaliza tu ndugu yake. Anammaliza tu ndugu yake. Yaani pale Konde Gang mimi ndio kwa jembe la mwisho. Huo ndio kweli. Yule ni mnafiki, anammaliza ndugu yake. Anammaliza ndugu yake. Mimi nakwambia, I swear to God.
Anamaliza kivipi?
Anammaliza.
Kivipi yani?
Aha. Wewe kila sehemu upo.
Ambao tayari
Hakunaga binadamu wa hivyo. Huwezi, yani wewe tu uko Yanga, uko Simba, uko Azam, uko wapi? Hakuna shabiki wa hivyo.
Kwa atakuwa anatoa maneno huku kwenda huku.
Ndugu, hakuna shabiki wa hivyo. Lazima uwe mnafiki tu.
Okay, sawa.
Mimi niko na Simba, siendi kokote na uning'oi tena.